Mtazamaji wa AyoTV pamoja na millardayo.com, hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said Tizere, ripota wa AyoTV pamoja na millardayo.com. AyoTV kutokea Zanzibar. Tumefika hapa Uzini ambapo ndipo marehemu atakapokuja pumzishwa, na AyoTV pamoja na millardayo.com kipekee kabisa imepata nafasi ya kuzungumza na dada wa marehemu, na ana mengi sana kutufahamisha kuhusiana na anavyomfahamu marehemu Bi Farida, ama wengi kwenye tasnia wamemfahamu kama Bi Sonia. Karibu sana usikilize ambacho tumezungumza na dada wa marehemu ambaye anazungumza mengi ambayo tusiyojua kuhusiana na marehemu Bi Sonia, ama jina lake la kuzaliwa anaitwa Bi Farida. Mama, kwanza poleni kwa msiba, lakini pengine mtazamaji wa AyoTV angependa kukufahamu majina yako na wewe ni nani hasa kwa marehemu.
Mimi ni Rukia Alisabu. Mimi ni mtoto wa 4 kuzaliwa. Watano anafuata yeye ndio alomwachia ziwa. Tumezaliwa 7. Ndio tulivyokuwa hivyo. Wanaume wawili, wanawake watano.
Labda mama, taarifa za msiba huu ulizipata ukiwa uko wapi?
Mimi nimetoka Morogoro jana, nimesikia mdogo wangu yuko hali mbaya. Nimefika jana, nimemkuta, tumeongea vizuri, tunacheka, lakini akawa na pumzi zinamsumbua sana, limonia. Lakini tumeongea vizuri mpaka saa 4 za usiku mimi ndo nimetoka pale. Nilifika jana kama saa 9 odini pale kutoka Morogoro. Tumeongea, tumefurahi, anapenda niongee sana. Maneno mengi tu anapenda niongee nyumbani Morogoro, asikie stori za nyumbani. Lakini mimi namuonea huruma jinsi anavyopumua, lakini yeye anapenda niongee tu. Lakini kana namuongelesha, naambia yeye aishie kucheka sasa, asiongezee maneno. Lakini tumeongea vizuri, tumecheka, tumefurahi mpaka saa 4 mimi nimeondoka. Sasa najiandaa asubuhi, binti yake anampiga simu, mama, hata chai usinywe, fanya wahi kuja huku, mama kabadilika. Basi mimi sasa hiyo nikatoka mbio, namwambia mume wake, bwana nipeke. Sasa kwanza kunywa chai, nikamwambia chai sinywi. Chai hata sinywi, simu kanipigia binti sio. Pasha moto chai mama kidogo basi twende. Nikamwambia hata mimi nishatoka nje saa hizo. Baba akaona mimi niko serious naye, akatoka tukapanda kwenye gari yake, anipeleka mpaka hospitali. Kufika pale namuona binti yuko nje, manesi madokta ndani wamejaa. Binti yuko nje analia, nikamwambia vipi? Mama kabadilika. Ikabidi mimi niingie. Kuingia namuona mdogo wangu jinsi anavyonguruma. Yani hey, acha kabisa. Anaunguruma Farida, macho yamemtoka mdogo wangu. Anahema, anasema dada, hewa sina. Hewa sipati, nashindwa kupumua. Mara kusema kashindwa, analegea jamani.
Na mama, labda ulituambia kwamba marehemu alikuwa anapenda manake kumhadisia zile stories za unadhani kwa nini?
Stori za nyumbani.
Ni kwa sababu muda mwingi alikuwa hajaenda nyumbani au ilikuwa nini?
Nyumbani alitoka sio siku nyingi, maana tulifiwa na mdogo wetu, mtoto wa mama mdogo, hata miezi 4 hajafika tulikuwa naye tangu ugonjwa alivyofariki, tulikuwa naye tumezika siku ya hitima, naye akaja tukashiriki. So kama miezi 3 tu ameondoka. Basi tu katika tukikutana wenyewe ndugu mnakuwa na hamu ya mazungumzo.
Tunafahamu kwamba marehemu huku nako pia alikuwa nyumbani kwa sababu alikuwa ameolewa na mtoto mmoja ambaye yupo huku, lakini marehemu aliacha wasia wake kwamba azikwe huku Zanzibar, watu wasipate tabu sana. Hili amewahi kulizungumza huko zamani au amezungumza wakati akiwa hapa tu?
Mama yetu wa mwisho, mama zetu wote wamefariki, amebaki yeye mmoja, mama yetu wa mwisho. Amenipigia simu hapa. Ameniambia kauli hiyo alishaniwahi kuniambia. Mimi na watoto wawili baba tofauti, mmoja yuko Dar es Salaam, mwingine yuko huko. Lakini popote ninapokufa mimi ni niziki, hata nikifa Zanzibar nizikeni tu. Ni nyumbani pia, kuna jukuu zangu, kuna wanangu. Alafu sisi Waislamu tuna imani hiyo kwamba unapozikwa popote pale ni udongo. Amali yako ndio inakusaidia.
Na nyinyi kama familia sasa, Mngependa kuzungumza nini kwa ndugu na jamaa, watu wake wa karibu? Manake nyinyi ndo upande wa familia sasa ndo wenyewe kabisa kabisa wenye huu msiba.
Sisi tunasema hivi, ndugu yetu ameshaenda mbele za haki. Basi kama aliwafanyia makosa watu wamsamehe, na kama watu waliwafanyia yeye ni hivyo, tunamwombea kheri zote tu, ameshapita mwenzetu. Tumwache Mwenyezi Mungu, tuna hukumu zake.
Na labda marehemu dakika za mwisho, wakati mnafurahi, mnacheka, mnazungumza, ni nini hasa ambacho alikuwa anapenda sana kukifahamu au kinamfurahisha sana?
Kilichomfurahisha sana, kuna mboga ya kwetu inaitwa mwidu. Mimi niko ameniambia, nimewaambia, nimepiga simu mimi nakuja. Kauli yake kwanza akasema marehemu niletee mwidu. Nilipofika nao pale akasema mapema sana kesho una ugali muulete. Na mpaka saa 3 mwidu umeshaenea, umeshatengenezwa, ni mboga ya asili kwetu ya Uluguru. Akaitaka, alifurahia sana alivyoishika majani nilivyokuja nayo ameyashika ameyaona. Hiko kaka alifurahi sana kuiona hiyo mboga, lakini bahati mbaya hatimaye hakuigusa hata kuigusa. Ilikuwa si riziki yake.
Marehemu huko utotoni kwake alikuwa ni mtu wa namna gani hasa?
Alikuwa mtu wa kawaida tu. Binadamu wote ana mapungufu, hakuna siku ana mapungufu. Kila mtu ana lake.
Kwamba alikuwa ni mtu mcheshi sana.
Mtu mchangamfu, mcheshi sana, kucheka na wenzie, vijana wenzie alikuwa nao sana. Alikuwa ni hivyo, alafu alikuwa anapenda sana sinema. Wakati ule tuna majengo ya sinema yale, nani Shani sinema, alikuwa anapenda sana, alipenda sana sinema. Matokeo tukamwona akaangukia katika tasnia hii aliyokuwa nayo mpaka amefariki. Alipenda sana sinema za Kihindi hasa Amitabh Bachchan. Kweli kabisa alipenda sana zaidi ya sana.
Ni kitu gani ambacho hukitokisahau kutoka kwake ambacho labda mliwahi kuzungumza au mliwahi kufanya pamoja au chochote kile?
Mimi sitasahau kwa sababu mdogo wangu. Mambo mengi tu ya kawaida tunafanyiana, lakini sitasahau kwa sababu mdogo wangu kapotea. Ndio hicho kinachoniuma.
Mama, mi ni kushukuru sana na inshallah panapo hai kesho tutakuwa pamoja, na natumaini kwamba kuna watu wengi ambao watatoka Dar es Salaam kwa maana ya nje ya Zanzibar kwa ajili ya kuja kujumuika na wale.
Wako njiani wanakuja, mdogo kutoka yeye marehemu alomwachaziwa yuko njiani hivyo anakuja. Na mwingine ndugu wengi tu, kaka yetu mkubwa kutoka yeye ndio mimi naona muda wote anaweza kafika hapa sasa hivi.
Sasa kwa waigizaji wenzake basi nini ambacho ungependa kuambia?
Kwa waigizaji wenzake naombea tu, muombe dua mwenzao ameshaondoka, amepita. Kama kuna migongano amsamehe bure tu.
Sasa mama, mimi nikushukuru sana.
Asante.